Heshima yako mzee wangu.
Nimeipokea, karibu.
Asante. Hebu nielezee kwanza kwa wale ambao kwamba hawafahamu tunazungumza na nani kwa sasa.
Ya, mimi naitwa Claudi Lucas Ngelesa, ni babu yake na bwana harusi Richard Samuel Bruno. Yeah.
Babu, hebu tuambie, wakati Richard anaamua kufanya hiki ambacho amekifanya leo, alianza na nani kwenye familia, na baada ya kufika kwako hizi habari ulipokea kama vipi ama uliongea kitu gani?
Well, mimi kwanza ndo niliokuwa mtu wa kwanza kuonana naye pale Mlimani City. Siku hiyo tunaonana, mimi nilikuwa na wageni wangu wametoka Ubelgiji, wamekuja pale, tulikuwa tumeenda kupata chakula kidogo. So wakati natoka, bahati nzuri nikaonana naye na yeye alikwenda kununua pale sambusa kwa ajili ya mchumba wake, lakini I couldn't know kama mchumba wake mwenyewe ni huyo. Sasa akaenda kunionyesha, akaniambia babu, njoo muone mpendwa wangu. Nikamwambia okay, twende. Kwenda nikaonana na Jacqueline. Nilipokwenda basi ile heshima tu alionipa yule binti, ni binti, nikamwambia this is wife material. Kwa hiyo njoo tukae tuongee. Nikamwambia tuna mikakati A, B mpaka Z. So ndo mpaka leo tunakwenda kuhitimisha hili. Nilikuwa na kielele sana. Nikamwambia kwa kuwa nimemuona na ana deserve to be a wife of you, tafadhali tufanye taratibu. Na tukafanya taratibu. Yeah.
Sawa, niliwahi kukuona kwenye tukio la pete, nimekuona kwenye send off, nimekuona leo kanisani ukiwa na heka heka za hapa na pale, mpaka sasa bado unapambana. Inadhihirisha wazi kwamba ni kijana wako. Labda kuna mengi umezungumza na kijana wako, la kumsisitiza zaidi, yuko live anatuangalia sasa hivi, kipi unachomsisitiza kwa sababu tayari ameanza rasmi maisha ya ndoa leo?
Well, hawa ni vijana, tutaendelea kuongea nao. Lakini kitu ambacho naweza kumwambia yeye na mpendwa mke wake, ndoa ni kifungo cha mapendo na uaminifu. Ndoa ni upendo, ndoa ni kusikilizana. Vijana wengi wanaharibu maisha hayo kutokana na umwamba, kujiona kwamba mimi ni zaidi kuliko mwenzangu. Alafu katika dunia show off ni vitu ambavyo vinapita. Mwache Mungu akujue wewe, lakini usitamani ujulikane na watu kama hivyo ambavyo wewe utajisikia katika hali ya ubinadamu, kwa sababu sisi tuliumbwa kwa sura na mfano wake Mungu. Kwa hiyo maisha ya ndoa yanataka maelewano, na mengi tulishaongea naye, na mengine when I get a time again nafikiri nitamwambia. Yes.
Sawa. Kwa Wolper sasa, mkwe wako pia naye unamwambiaje?
Mimi nimefurahi kwa sababu tumempata binti aliyelelewa, binti aliyekuzwa, sio Wolper yule ambaye anaonekana katika kazi zake, lakini Wolper ni binti ambaye anajitambua, ni binti ambaye anajielewa. Mimi na misimamo sana. Kuna wengine wananionaga mkali, sio mkali, napenda tukufuata kanuni na sheria. Wolper ni mwanamke wa thamani sana kwetu. Kumpata kijana wetu, na nafikiri pia ukioa unajua uchagani unatengeneza connection. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kijana wetu kutengeneza connection kwa sababu amekwenda uchagani. Wolper ni mtu ambaye ana mawazo productive. Nampongeza sana. Yeah.
Basi sikuchoshe, najua una majukumu mengi ndani, tuendelee kuenjoy, kufurahi huku tukiwa tunawasubiria wanandoa hawa wapya wanaingiaje hapa.
Mimi siwezi kuchoka kwa sababu gani? Mimi ni mwenyekiti, mimi ni babu, na umeniona toka hizo siku ambazo umeniona, lakini sijalala toka majuzi ili nilimalize hili. Namshukuru sana Mungu amenipa sana hekima. Ni mkali lakini napenda misimamo. Ukinizingua na mimi nafanyaje? Nakushukuru sana. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu nzuri.
Sawa basi, asante kwa time yako.
Asante sana. Thank you.